Niwape salamu nyingi sana kutoka kwa Mheshimiwa Mwenyekiti wa chama chetu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama, Daktari Samia Suluhu Hassan. Kwa nafasi yangu kama mjumbe wa Halmashauri Kuu, mara zote tukikutana naye anasema tukikutana na wananchi tuwaambie kazi inaendelea. Endeleeni kudumisha amani na mshikamano. Amani na mshikamano wa taifa letu oye! Nikisema amani yetu mnasema maendeleo yetu. Nikisema maendeleo yetu mnasema amani yetu. Nikisema umoja wetu mnasema amani yetu. Amani yetu, maendeleo yetu, umoja wetu. Ndugu zangu wa Tanzania wenzangu, niliwaambia kwamba unapozungumza siasa unazungumza maisha halisi ya watu duniani kote. Na kwa mujibu wa katiba ya nchi yetu, nchi yetu inaongozwa kwa mfumo wa vyama vingi vya siasa. Tumeenda kwenye mfumo wa vyama vingi vya siasa mara 6 toka uasisiwe mwaka 92. Amesema Kabaya na wamesema wanafalsafa, asiyejua historia ya nchi yake ni sawa na mtumwa. Asiyejua historia ya kwao ametoka wapi ni sawa na mtumwa. Sasa ninachotaka kusema leo, sina nafasi ya kuzungumza juu ya tumetoka wapi kama taifa Tanganyika, tumepita wapi, tuko wapi na tunataka kwenda wapi, ili tuje tukae sawa sawa. Unapozungumza maisha halisi ya watu duniani kote, unazungumza juu ya maji, juu ya elimu, juu ya afya, juu ya miundombinu na kadhalika na kadhalika. Kipindi cha miaka 75 tulikuwa na shule ngapi? Kipindi cha miaka 75 tulikuwa na hospitali ngapi? Kipindi cha miaka 75 tulikuwa na barabara ngapi za lami za kilomita ngapi na barabara za changarawe? Hali ya maisha ilikuwaje? Ili ulinganishe sasa, ili uweze kuja kukiambia hichi kizazi ambacho kimezaliwa baada ya TANU, kimezaliwa baada ya CCM, uje uwaambie kwamba serikali ya Chama cha Mapinduzi haijafanya chochote. Kwa hiyo ndio maana nataka niseme tutatafuta siku tuje tuelezane Watanzania wenzangu, tulipotoka kama taifa, tulikopita kama taifa, tulipo kama taifa na tunapotarajia kwenda taifa kama taifa. Lakini sitaki nifananishe na mambo ya Kongo, Rwanda, Burundi na nchi zingine jinsi mnavyoona. Nataka nizungumzie juu ya amani, ndio maana nawaambia hivi. Inawezekana wewe ukawa una jambo unalitaka, lakini sasa halikubaliki kwa wakati huo. Lakini wako watu ambao wana uroho tu wa binafsi tu, wanataka kugharimu maisha ya watu. Rai yangu, tuwe makini sana Watanzania wenzangu.
Nani kama Mama Samia? Hiyo ndio CCM. Ndugu mgeni rasmi, wakati naingia madarakani, wakati tunafanya kampeni, tuliwaambia wananchi walikuwa na shida sana ya takataka. Uongo kweli? Tukawaambia Chama cha Mapinduzi kitakopa, kitaiba, kitanyang'anya, tupate gari angalau moja ya takataka kwenye kata ya Tandale. Ndugu mgeni rasmi, nikwambie tumekata brand new gari mbili za takataka. Tandale oye! Takataka zipo hakuna? Nani kama Mama Samia? Nani kama chifu? Ndugu mgeni rasmi, tumejenga vyumba 18 vya shule ya msingi, shule ya msingi Hekima, Tandale Magharibi na Tandale Mashariki. Ndugu mgeni rasmi, hii kata ya Tandale, ndugu mgeni rasmi, toka dunia hii inaumbwa, toka dunia hii inaumbwa, ikazaliwa Tanzania, Ikazaliwa kata ya Tandale, haijawahi tokea kuwa na shule ya sekondari ya kata. Uongo kweli? Watoto wetu walikuwa wanaenda kusoma Mombo, sijui Mabwepande, Bunju, ambao wazazi wao wanatumia takribani 5,000 kuhakikisha watoto wanaenda form 1. Uongo kweli? Tumetumia bilioni 3 na milioni 500. Shule ile inakuwa ya ghorofa 4, screen window, tiles, mafeni na kiyoyozi. Tandale oye! Mama Samia oye! Mama Samia! Ile kero ambayo wazazi ilikuwa inawapata wazazi wa Tandale, kipato chao ni kidogo, mama anaumiza kichwa, pesa hiyo hiyo ya kula, pesa hiyo hiyo ampe mtoto kwa nauli na kula huko shuleni, ilikuwa inawapa tabu sana. Sasa hivi wazazi wana enjoy. Mna enjoy au enjoy? Mna enjoy eh? Ndugu mgeni rasmi, miundombinu tumeweza kujenga mto Kiboko ambao unakata cross kwenye mitaa ya Mwalitani, Mtogole, Pakacha. Mitaa hii yote ilikuwa shida kubwa sana ya mafuriko. Tukalipa watu fidia, tumetenga bilioni 1 na milioni 500, tumejenga mtaro. Sasa hivi mafuriko Kiboko bye bye. Uongo kweli? Ndugu mgeni rasmi, tumekata kiu ya Tandale, tumekata kiu, kero zote 99% tumemaliza.